Wananchi wa mikoa ya Tabora na Kigoma wametakiwa kuyatumia maonyesho ya wakulima Nane Nane kama fursa ya kuondokana na uzalishaji na ufugaji wa mazoea. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri katika kilele cha maadhimisho ya maonyesho ya wakulima Nane Nane kanda ya Magharibi yaliyofanyika uwanja wa maonyesho ya wakulima wa Fatma Mwasa eneo la Ipuli mjini Tabora. Taarifa ya Nico Mwaibale kutoka Tabora inafafanua zaidi.
Ni kilele cha maadhimisho ya maonyesho ya wakulima Nane Nane kanda magharibi hapa katika uwanja wa maonyesho ya wakulima wa Fatma Mwasa katika eneo la Ipuli mjini Tabora. Viongozi wa serikali kutoka mikoa ya Tabora na Kigoma wametembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho na kupata maelezo.
Hii mbegu nikitoa hapa tayari naweka katika chumba cha giza ambacho itakaa takribani siku 18 mpaka 21.
Lengo la maonesho haya ni kutoa msukumo maalum katika kuinua kilimo, ufugaji na kuimarisha ushirika. Lengo lingine pia ni kuhamasisha kuongeza uzalishaji, tija na ubora wa bidhaa zinazotokana na kilimo, ufugaji na uvuvi ili kupata masoko mazuri kwa bidhaa hizo tunazozizalisha.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri anatoa rai kwa wananchi wa mikoa ya Tabora na Kigoma.
Fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Hivi nyewe mna habari kwamba watu wanasomesha watoto kupitia matikiti maji, lakini unabaki hapo unashangaa, unasema barabara, barabara, una tikiti maji sina, unashangilia nini? Barabara. Ujumbe wetu kutoka Kigoma, kutoka Tabora, nendeni mkajiajiri, nendeni mkawe waajiri.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kigoma Samson Anga amezitaka halmashauri za mkoa wa Kigoma kujenga mabanda ya kudumu katika uwanja huo.
Niwatake sana wadau wote kuhakikisha kuwa wanapata viwanja vyao katika uwanja huu ili wajenge mabanda ya kudumu ambavyo licha ya kuufanya uwanja huu kuwa hai wakati wote vitakuwa ni wigo wa uwanja badala ya kujenga ukuta usiokuwa na matumizi mengine.
Katibu tawala wa mkoa wa Tabora Dr. Teantara ameziagiza halmashauri zote kuwawezesha kupata elimu ya juu maafisa ugani wa kata waliotoa mafunzo kwa wakulima na wafugaji katika maeneo yao.
Wawawezeshe wakapate elimu zaidi, kama walikuwa na diploma wakapate degree, na uwezo huo wanao, wawasaidie, wawape nafasi na ikiwezekana hata kufacilitate kutoa fedha ili hao vijana waendelee kufanya kazi vizuri katika halmashauri ya kuwasaidia wakulima na wafugaji.
Mbunge wa Sikonge Joseph Kakunda, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kaliua Haruni Kasele na Grace Mwanri wanaelezea umuhimu wa maonyesho hayo.
Maonyesho haya yatazidi kuboreshwa zaidi na zaidi kama yataendelea kufanyika kwenye uwanja huu.
Lengo letu kama halmashauri ya wilaya ya Kaliua kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuvisapoti vikundi vya wajasiriamali.
Tujitahidi tufanye kazi kwa bidii kwa faida yetu na vizazi vyetu.
Kauli mbiu ya Nane Nane mwaka huu ni kilimo, mifugo na uvuvi ni nguzo ya maendeleo, vijana shiriki kamilifu. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.